Kwenye laana. Jehova Yesu asifiwe sana. Mambo ya kufanya ili usiishi kwenye laana. Jambo la kwanza, usimpe ibilisi nafasi kwenye maisha yako. Usifungue mlango wa aina yoyote kumpa ibilisi nafasi ya kuchezea maisha yako. Na ukimpa shetani nafasi ya kuingia kwenye maisha yako utapata laana. Jehova Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili usiishi kwenye laana, usimpe ibilisi nafasi. Andika Waefeso sura ile ya 4 na mstari wa 23. Na jambo jingine, mpinge shetani na uongo wake wote. Jehova Yesu asifiwe. Mpingeni shetani, mpingeni shetani, mpingeni shetani. Yakobo sura ile ya 4 na mstari ule wa 7. Pingeni shetani, kataa mambo ya shetani yote, kataa vishawishi vyote vya shetani. Ukikataa vishawishi vyake vyote, hautaingia kwenye laana. Jehova Yesu asifiwe. Na jambo jingine la mwisho, usikubali uongo wa shetani. Usikubali uongo wa shetani. Na mara nyingi huwa ninapenda kuongea ya kwamba ni kweli nafika mahali unaona umesimama sawasawa na unaona ya kwamba Kristo ndiyo tumaini lako, ni ngome yako, ni msaada wako, lakini kuna namna shetani huwa anakuja anaanza kukunong'oneza ya kwamba hapa hautavuka, ya kwamba hapa hautapita, ya kwamba hapa sio sehemu yako. Jehova Yesu asifiwe. Ya kwamba wewe ni mtu wa kushindwa. Usikubali uongo wa shetani. Jehova Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usikubali uongo wa shetani kama unataka kuishi maisha ya furaha na amani, na ikiwa unaamini ya kwamba wewe ni mbarikiwa, na ikiwa unaamini ya kwamba Yesu aliangikwa msalabani kwa ajili ya maisha yako, usikubali uongo wa shetani. Akikuletea mambo na kukukumbusha yale mambo ya kale, mwambie ya kwamba ya kale yameshapita,